Unamuona Mungu kwa mbali sana, hujamkaribia Mungu. Kwa semina hii upokee neema ya kumkaribia Bwana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Anasema nikaribieni mimi nanyi nami nitawakaribia. Unapofanya jitihada kumkaribia Mungu, na Mungu wetu ninampenda kwa sababu anasema wanitafute hata kwa kupapasa papasa nitaonekana kwao. Yuko tayari. Somo kutumanye siosa, sio lazima ujue kila kitu, hata kama kwa kupapasa papasa. Umesikia hapa kwamba kufunga kunasaidia, umesikia hapa kwamba lazima nikeshe. Ukianza kupapasa papasa kumtafuta Bwana, Bwana ataonekana kwako. Inuka umtafute hata kwa kupapasa, inuka umtafute. Kila neno unalolisikia kwenye semina, kila neno unalolisikia kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, nenda kalitendee kazi. Mkaribie Bwana, ataukaribia wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kijana mmoja alikuwa anamwambia baba yake kwamba ndege hizi zinazoruka ni ndogo, zinafanana tu na mwewe, zinafanana tu na kunguru. Baba yake akamwambia, mwanangu, unaziona hizo ndege ndogo kwa sababu unaziona ziko mbali. Akamwambia, hamna baba, kwa jinsi ukaona kule eh? Especially kama sisi watu wa kule Tukuyu kule, ndege zinaruka mbali, maana milima Rungwe ile nafikiri sasa. Kwa kandege unakaona kadogo, na kila ndege ikipita lazima tuimbie, naiona ndege inapita inaunguruma kule juu kadogo. Sasa baba yake akamshika mkono siku moja, akamwambia nitakupeleka kwenye uwanja wa ndege. Wakatembea wakafika kwenye uwanja wa ndege. Akamwambia, mwanangu, zile ndege unazozionaga juu kule ndio kama hizi hapa. Dogo akawa anashangaa, baba, mbona tunakuwa tudogo kule juu? Akawa anaona wanaingia watu 200, wanaingia watu 60. Akasema mbona anatuonaga tu? Akasema ndio, unatuona tudogo kwa sababu ya umbali. Sasa kwa sababu umekaribia, ndio maana ndege ni kubwa kiasi hiki. Haleluya! Yaani unaona Mungu mdogo sababu ya umbali wako, uko mbali. Nimekuja leo nikushike mkono, nikupeleke mpaka uwanja wa ndege. Oh, Mungu unayemuona ni mdogo, ukimkaribia, Mungu yuko, anaweza, ni mkuu. Haleluya! Hiyo hali unayomuona ya kwamba hawezi kukuponya ni umbali ulio nao, kwa sababu uko mbali. Ndio maana unaona watu wengine wana fujo fujo nyingi. Mchungaji na yeye lazima afanye kazi. Mimi nikamwambia mimi kazi yangu itakuwa ni kuhubiri na kuomba. Sifugi kuku, sifanyi chochote. Nitamtumikia Bwana na Bwana atanilisha, maana yeye analipa mara 100. Nilimwamini Bwana, nilimjua nikiwa karibu. Na kwa kweli sasa nikikutana na watu ambao wanafanya nao kazi wanasema, jamaa mbona umenenepa sana? Ndio. Naambia ni zaka tu na mafungu ya kumi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwambia ukweli, nilipomwamini Mungu kwamba Bwana anaweza kunilisha, sikuwa na wasiwasi. Usiku wa manane wakilala, nasema Bwana, popote palipo na hela yangu, popote palipo na nafasi yangu, Bwana ninahitaji. Na mimi najitoa kila siku nahakikisha nimeingiza siku. Sio nataka ulishwe na Bwana alafu ufanye. Yaani ukitaka Bwana akulipe lazima kila siku useme Bwana, leo nimeenda shuleni nimefundisha wanafunzi, leo nimefundisha watu mtandaoni, leo nimeombea wagonjwa. Hivyo alafu uone kama Bwana akushika. Haleluya. Haleluya. Oh, unamuona Mungu yuko mbali kwa sababu ya umbali ulio nao. Mkaribie Bwana naye Bwana atakukaribia wewe. Utamuona kwa ukaribu, utamuona akiwa msaada, utamuona wazi wazi. Haleluya. Kuna siku amenitoa kimasomaso huyu Jehova Bwana. Yaani usiku sasa wife, wewe Baba Fei. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Fei. Baba Fei wewe una vyeti, alafu hutaki kazi. Sasa si wanaume unajua tunashindwa. Yaani wanaume kuna wakati unakaa kimya. Ukikaa kimya kumbe unawaza yale maneno mtu amesema, alafu mtu anasema sasa wewe mbona umekaa kimya? Maana unisikii.
Yaani sisi hatujuaje, yaani ule uwezo wa kujibu haraka haraka. Kwa hiyo unaweza ukasema neno, mimi ndo nalifikiria sasa ni hivi hapa sasa inakuwaje kwaje? Yaani unaliwaza kwa kina. Mwenzio anakuja tena anakuambia sasa wewe, una maana unisikii mimi naongea na wewe. Sasa mke wangu, Mungu atatutoa. Mungu atatutoa. Atatutoaje sasa? Wakati hata kwenye draw ametafuta kwenye draw hata shilingi 50 hamna. Yaani mambo yamekaa. Sasa mimi naandika kwenye gazeti la Nyakati, naandika makala pale, kuna kona inaitwa kona ya moto la. Gazeti limetoka, ilikuwa Jumapili siku hiyo. Mtu mmoja anaitwa Ezra, nikakuta ametuma 100,000 kwenye simu. Yaani jana nimetoka kusema Bwana ananitoa kimasomaso asubuhi. Nikashika simu namna hii. Nikamwambia mimi naona unajua kuna wakati wa Bwana ukifika, Mungu anakupa kicheko. Anaangalia mwambala. Yule yule alikuwa anasema hivi, tukashikana mikono tukaomba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tukaomba Bwana. Na cha ajabu ile namba haijawahi kupatikana tena. Yaani haijawahi kujibu meseji yoyote. Yaani ilipomaliza tu ile kazi ya 100,000. Nimeisema mpaka leo kwenye simu yangu, haijawahi kujibiwa. Haijawahi. Ndugu zangu wapendwa, malaika wa Mungu wapo. Tukimwita Bwana anatuma malaika kutusaidia. Haleluya. Hauko masikini kama unavyowaza. Hauko watabu kama unavyowaza. Tatizo hujamuita baba yako. Tatizo hujamngojea baba yako. Anasema nalimgoja Bwana kwenye udongo uliojaa utelezi, naye akaniinua, akanitegemeza miguu yangu katika mwamba. Bwana ategemeze miguu yako katika mwamba, akuinue kutoka utelezi unaopita, utelezi wa uchumi, utelezi wa magumu, utelezi wa magumu wowote unaopitia, Bwana akutoe mahali hapo kwa jina la Yesu. Aitegemeze miguu yako katika mwamba. Haleluya, haleluya. Yeye ni mwamba ulio imara. Ukimtumainia yeye Bwana utabaki kuwa imara. Haleluya. Mungu aimarishe hatua zako. Mungu akuimarishe katika huduma yako. Haleluya, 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 haleluya. Hajakusahau, amekuchora kwenye mkono wake, kwenye vitanga vya mikono yake, na kuta zako zi mbele yake daima. Hajakusahau Bwana, hajakusahau Bwana, hajakusahau, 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 anakusubiria. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kuna tatizo moja ambalo unamngojea Mungu akufanyie na Mungu naye anakungojea umuombe. Yaani unamngoja Mungu akutendee na Mungu naye anakungojea uombe. Ndio maana Yakobo anasema hata sasa hamjapata kwa sababu hamjaomba. Unyenyekevu wa Daudi ulikuwa ni kumngojea Bwana. Katikati ya bonde, katikati ya shimo lililojaa utelezi, anaendelea kumngojea Bwana. Namba 3 na mwisho ili tuweze kumalizia. Daudi alikuwa mnyenyekevu kwa sababu alikuwa anaheshimu mafuta.